Kwa mnyama wengi.
Yaani kama inawezekana, Kamanda Jumanne Muliro, kama inawezekana, Kamanda Jumanne Muliro, kama inawezekana, watu wanaokejeli matukio kama haya Yanga Afrika wanayofanya wakamatwe, kwa sababu hakuna haja ya kukaa na watu ambao wanaongea vitu visivyokuwa na faida.
Weka ndani.
Haya ni matukio ya kijamii. Hii ni masuala ya kukutanisha wananchi na timu yao.
Ndio.
Timu hii ni ya wananchi.
Ndio.
Hii timu imefika hapa kwa ajili ya wananchi.
Sawa.
Kipindi ambapo Yanga GSM hajaingia, mashabiki walikuwa wanaichangia timu kwa mabakuli, unakumbuka ukumbuki?
Ndio.
Wakawa wanasajili kina Sapong, kina Ipe, lakini Simba alikuwa anashindwa kumfunga Yanga Afrika.
Yes.
Yaani watu wana Ipe anakosa magoli, lakini bado Simba alikuwa na Okwi, ana Boko, ana Kagere, ana Chama na Miquissone, bado alikuwa anafunga Yanga kwa tabu au hamfungi kabisa. Kwa hiyo hii ni timu ya wananchi. Dua ya wananchi inapokelewa kwa sababu wanashikamana. Sasa unaposema matukio ya kishamba, unapaswa kupelekwa Mirembe ukapimwe. Yaani kuna haja hospitali za Mirembe zikajae watu wanaongea mambo ya kipuuzi, kwa sababu wao mbona wafanyi? Simba wafanya matukio lini? Simba wamefanya matukio na Yanga? Hii ni timu ya wananchi. Kwa hiyo anapolisha watu supu, sio kwamba ni matukio ya kishamba. Na mimi ningemsikia huyo jamaa, ningeishi naye vizuri sana. Huwezi kuwatukana wananchi.
Hai bwana wewe.
Timu inaongoza kuchukua ubingwa mara 31. Timu imekufunga mara 5 mfululizo.
Eh bwana.
Timu inachukua misimu 4 mfululizo, tena mbaya zaidi mbele yako.
Eh bwana.
Unaelewa? Unasemaje matukio ya kishamba? Kwa hiyo wananchi wanawaweka mashabiki wao karibu, ili hata kama wataenda kuwaambia jamani, tunaomba mlipie kadi za wanachama 29,000, ni ngapi ile bei?
24,000, 24,000 kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza unapojisajili 29,000.
24 kwa 29.
Kwa mwendelezo ni 24,000 kwa mwaka. Kwa mwaka. Yes.
Sasa point yangu ni kwamba ili uweze kwenda kuomba pesa hiyo walipie kadi za wanachama, lazima wasogeze karibu. Hawa hawezi kwenda kuwanyonya damu kama kausha damu. Wewe umechukua kombe umelificha nyumbani.
Simba kausha damu.
Umechukua ni kausha damu Simba, kwa sababu haiwezekani wewe unachukua kombe unakaa nalo ndani, mashabiki umewatupa.
Ndio. Viola, Viola.
Wewe mechi ya juzi ni dabi ya Kariakoo, dabi bora, dabi nafasi ya 4 kwa bora. Waamuzi wameletwa kwa gharama kubwa kutoka Misri. Huwaambii mashabiki kwamba kuna mechi, unawaambia saa 7, then what? Kwa nini uliwaambia sasa?
Wanakaa kimya.
Mashabiki wa mikoani mimi naamini ndio wanajaza sana uwanja wa Mkapa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza wao hawaoni hao wachezaji mara kwa mara. Pili, sio rahisi kuwafikia. Kwa watu wanajiandaa miezi miwili mitatu kwa ajili ya kuweka pesa kwenda kuwatazama. Sasa wa Dar es Salaam wao kila siku wanapishana na Mpanzu Kariakoo, mara amekutana naye sijui ameenda kununua viwalo Karume. Sasa wanawaona, wamewazoea. Wa mikoani usipowaambia unawaonea. Sasa Simba wamewafanyia hujuma mashabiki wao, hawajawaambia kwamba tunaenda kucheza. What if? Kwa hiyo walijiandaa kufungwa, si ndio? Sababu what if angechukua lile kombe, wananyanyua makope na nani? Yaani makopo angenyanyua na nani? Kwa angesaidiwa na Yanga, au sio?
Mashabiki hakuna.
Kwa hiyo kuna uongozi pale, kuna shida katika level ya uongozi Simba, kuna mengi ya kujifunza kwa Yanga. Mimi nilikuwa nawaambia watu juzi kwenye redio pale kwamba ile kipengele cha friji bovu nikasema kila siku utasikia Yanga wanaenda kusoma. Engineer ameenda kusomea kozi ile ya management, utawala bora na mambo kama hayo. Juzi Arafati aje ameambiwa na engineer, bana njoo na wewe mzee wangu upige. Wale kwa nini wanaongeza? Ili kuiongoza hii timu kwa mafanikio. Lakini zaidi ya yote, you never know, anaweza mtu akachukua nafasi ya urais wa TFF kwa sababu anasomea management, football management, namna ambavyo watu wanaongoza mpira. Lakini ukiangalia Mangungu, wao wanapishana huku na huku, mara wametoka huku, mara hawajalipa wachezaji posho, mara sio wafanyaje. Haya, zungumza Ahmed Ally.
Ala tokeni gari na kama kwa.
Ahmed kama msemaji, haya ndo mambo ya kuiga. Ukiona wenzako wanafanya vitu vizuri.
Mzee wa Friji Bovu, umezungumzia kuhusu posho hapo. Ziko soga nyingi kuhusu kwamba baadhi ya wachezaji wa Yanga
Mzee, tunaongelea leo masuala ya Yanga, si ndio? Hauna Simba kidogo?
tunachanganya mpira huu kaka.
Weka vitu, weka vitu.
Weka vitu bwana.
Umezungumzia kuhusu posho hapo.
Weka vitu.
Zipo hizi soga zinazosema kwamba Simba Sports Club
Mwekeni ulinzi. Ulinzi upo hapo nyuma.
Mimi niko hapa.
wamekuwa
Mimi ni
Sawa.
kulipa posho kwa imekuwa ngumu kwa wachezaji.
huyu leo kaja mwenyewe.
Friji Bovu unashindwa kugandisha vitu. Kweli Simba wapo baadhi ya wachezaji walikuwa wanadai posho.
Huyu leo kaja mwenyewe.
Hawajawapa posho, of course ilikuwa ni bonus ambazo alipaswa kuwapatia. Na hiyo taarifa mimi niliipeleka redioni. Mimi friji langu bovu bwana. Bana, hawajapewa posho. Mechi ile ya Simba na Ken Gold walisafiri kwa kutumia SGR. Simba lini wamesafiri na SGR. Wamefika Dodoma wakachukua basi. Wamefika siku hiyo wakafanya warm up kidogo, wakaenda kucheza na Ken Gold ambayo imeshajifia. Yaani Ken Gold wao wenyewe washajifia. Kwanza wameenda uwanjani hawajafanya warm up. Simba akawa anacheza vile, wale Simba walikuwa hawajapata posho.
Kwa nini wanacheza chini ya kiwango na wakati timu kwanza imeshuka? Pili, wachezaji wamekuja kwa mafungu, wachezaji wametumia nauli, hata hawajatrain na timu. Kocha amekutana na wachezaji hawajui bana mmetoka wapi, hajui ametoka guest ipi, hawajui ametoka wapi, hajui ametoka kitambaa cheupe wala sijui pale wapi pale small plan. Wachezaji wamekutana tu uwanja wa Simba wanacheza vile, sijui unanielewa. Sasa wale Ken Gold wangecheza na Yanga 10 20 kawaida. Sasa point yangu ni kwamba watu walikuwa wanadai pesa zao. Jana ulimsikiliza Lux. Lux si shabiki wa Simba?
Yes.
Si mwanachama wa Simba?
Blackstone.
Aliongea nini? Alisema wachezaji wanadai bonus zao hadi siku ya mechi ya dabi. Bado walikuwa kuna msukumo kwamba tusicheze mpaka tupewe pesa zetu. Sasa klabu ambayo mnasema mnaenda kwenye transformation, mnasafiri, mmeenda Tunisia, mmeenda Algeria, mmeenda Misri, mmeenda Morocco, mmeenda South Africa, kote. Unashindaje kulipa wachezaji bonus zao ambazo wao wanazidai? Na mbaya zaidi pesa inatoka kwa mfadhili, mdhamini wao Mo anatoa, alafu kuchini watu hawapeleki pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga walishaondoka huko, na katika vitu Simba walifanya makosa ni kumwacha Senzo Mbatha Mazingisa kuondoka pale. Senzo alivyoondoka, ile structure ya Simba akaihamishia Yanga, kwa sababu alikuwa anajua corridor zote. Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri pasi.
Yaani corridor za Simba sasa anazijua. Bana, Simba wanafanikiwa 1, 2, 3, 4, 5. Alafu mbaya zaidi Manara akaja akafuata. Chuma Manara alivyoondoka ndo akachukua kila kitu. Manara akafika akasema the return of champions, home of champions. Alafu kwa sauti ya mamlaka akasema Yanga itachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Tena akasema 10 years back to back. Alikuwa anaongea vile anafahamu. Kwa nini? Kwa sababu anajua mapungufu ya Simba. Wazungu wanasema strengths and weakness za Simba, kwamba hao jamaa uimara wao katika uongozi wao na mambo yao mengi mengi ya nje ya uwanja ni haya, wakayahamishia huko. Alafu hasara, yani madhaifu yao ni haya. Kwa hiyo wamechukua yote mawili, madhaifu na ubora wao.
Na ubora.
Leo hii Senzo akawaambia tupeleke kambi Avic Town. Ile ni akili ya Senzo. Wachezaji wataki kuonekana onekana Magomeni, sijui Kariakoo, sijui wapi. Wakafichwa kule kwa hela nyingi sana wanalipa. Wametoka pale wakasema ili tufanikiwe tufukuze wachezaji wote. Engineer akaja na akili yake ya kwanza akasema Yanga asipochukua ubingwa niulizwe. Almanusura achukua ubingwa, nakumbuka mechi dhidi ya Polisi Tanzania pale, ilikuwa ni Arusha pale Sheikh Amri Abeid. Akaachiwa mechi ile, aliachiwa Cedric Kaze, nakumbuka Nabi Akwepo ile. Wakakosa, akatoka sare, ndo akakosa ule ubingwa. Msimu uliofuata akafukuza wachezaji wa Yanga 16, vipenzi vya Yanga, akamfukuza Ngasa, Juma Abduli, Deus Kaseke, unaelewa vizuri, wote wa kina Yonda, vipenzi vya Yanga. Ule ujasiri pale Simba haupo. Juma Abdul Jafari Mnyamani, watu wote wakafukuzwa, akaleta watu, shusha kina Yannick Bangala, shusha kina Juma Shabani, shusha Mayele, shusha watu. Tangu injinia amesema niulizwe, hajawahi kukosa ubingwa. Na mbaya zaidi kafika hadi fainali. Fainali amefika na bado Mayele akachukua kiatu. So ule ndio utawala bora. Alafu kingine, wakati Simba wanapambana huko, wakati Simba wanapambana wanashikana mashati, injinia akaenda kule La Liga kwenda kujifunza namna ya kutransform club, namna ya kuendesha club. Leo hii ameenda kuongeza pia kozi nyingine, amempeleka na Arafat, anaongeza kozi nyingine. So unaposema klabu ya mpira ndo kama hii, kwa sababu watu wanajifunza namna ya kuendesha mpira. So Manara yuko nje ya Yanga, lakini kazi anayoifanya ni kubwa sana, na yeye ndo anajua kodi zote za Simba na wataumia mno.
Friji, zipo soga zinazozungumza kwamba mimi bado ndo naanza.
Haumalizi baba, sijanywa supu mzee.
Zipo soga zinazosema kwamba bila makosa ya waamuzi kuendelea, pengine Young Africans angechukua ubingwa mapema sana, bila baadhi ya timu kunufaika na makosa ya waamuzi. Hilo kwako unaunga na mkono?
Katika watu nilikuwa nalalamika kuhusu waamuzi nilikuwepo pia, na of course waamuzi ambao tunawamesh, na mwaka huu tuliongea sana, haiwezekani timu moja inachezeshwa na waamuzi wale wale, atazunguka Jafet Smart, atakuwa sijui leo Shomari Lawi, mara Kefa Kayombo na wengine.
Shomari Kayombo.
So hiyo ni changamoto, lakini kingine tulikuwa tunaona makosa ni mengi, makosa ya Simba mengi ambao waamuzi walikuwa wanawapa favor ilikuwa ni ya kuamua mechi, lakini makosa ya Yanga ambao walikuwa waamuzi wanafanya makosa kwenye mechi za Yanga zilikuwa haziamui mechi. Sijui unanielewa vizuri hapa, nafikiri tunaelewana.
Yes.
Waamuzi walifanya makosa kote kote, kwa Yanga wanafanya, kwa Simba wanafanya, lakini kwa Simba makosa waliokuwa wanafanya 90% ilikuwa ina favor moja kwa moja kuwapa matokeo. Mfano mechi ya Simba na Mashujaa, si alikuwa nani Kefa Kayombo ile, tayari mnyama ashapasuka, wamesubiriana we, mwamuzi anasubiria tu itokee lolote, anasubiria litokee lolote, penalti, shughuli kazi pale, mara kule juu Haya, mara nyingine dakika 15 zikaongezwa penalti.
Yes. Lolote. Neema kule juu. Akamwambia Kapombe Akidondosha Jefa Kayombo
Sasa ile ndio mwamuzi kutafutia timu matokeo, ile ndio kutafutia timu.
matokeo
Lakini mechi ya Dodoma Jiji dakika za jioni inatokea penalti, mechi ya kuamua, kwa sababu wasingepata ile penalti, ina maana pale Simba asingefanyaje?
baba
Asingepata matokeo. Mechi ya JKT dakika za jioni wanapata penalti, si ndio? Kuna mechi ya Singida tayari mnyama ameshaumia, inaonekana penalti mbili clear. Jonathan Sowah anaingia kwenye penalty box, mwamuzi haelewi, hasemi chochote. Simba alikuwa anakufa kwenye ile mechi. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa inawapa favor zaidi ya ushindi Yanga. Kuna makosa kadhaa yamefanyika. Mechi ya Coastal Union, of course, ile Baleke alifunga bao la offside, watu hawajapinga kule Arusha.
kule Arusha,
Lakini kuna mechi Baka alifunga goli la mkono, lakini tayari Yanga alikuwa na magoli mengi, alikuwa na magoli zaidi ya matatu hadi manne.
kule Dodoma.
Sasa magoli matatu, kama ingetokea labda ile goli lisingewekwa pale, lisingeandikwa, tayari Yanga alikuwa anashinda. Kwa hiyo matukio mengi ya Simba yalikuwa anawapa matokeo moja kwa moja, tofauti na matukio ambayo ya Yanga pamoja na Kigoma na mambo kama hayo. Kwa hiyo.